Tembo hao wamefanya uharibifu wa mazao hayo licha ya baadhi ya wakulima wakilazimika kulala juu ya miti ili kulinda mazao yao dhidi ya tembo hao.
Nyumba yetu sasa hivi imekuwa pale, ambayo kitu ambacho ukifikiria pale mtu ukidondoka pale inakuwaje? Lakini ndio hivyo, kwa sababu mtu ndio unatakiwa uwalinde ili upate nini? Upate chakula. Kwa hiyo sisi tuko naiomba serikali kama inaweza kutusaidia ije tusaidie kero ya tembo, kwa sababu kama mimi kama kijana hapa mimi bado mdogo, natakiwa nilime ili nipate chakula, nilime nipate pesa.
Wakulima wana shida, wanaishi kwa shida, wanalima kwa shida. Watu sasa hivi wameshatoka, wanalala mashambani, wanalala juu ya miti kwa ajili ya kulinda mazao yao. Sasa ni tatizo ambalo tunaomba serikali ilifanyie kazi.
Kutokana na kadhia hiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Msongozi Salehe Salum amethibitisha kuwepo kwa uharibifu huo na hali ilivyo kwa tembo kuvamia na kuharibu mashamba ya wakulima kwenye kijiji hicho.
Wao wamekuwa sasa hivi sasa wamekuwa kama mifugo tunaifuga sisi, yani sio watu wanyama wapaki. Namuomba Rais Magufuli kama ananisikia, atafute mbinu mbadala jinsi ya kuwadhibiti tembo, si kwamba wachungwe. Tembo atafute mbinu mbadala, hata kuwekewa seng'enge au uwekewe wigo wa kuchimbwa chini wasiweze kuvuka. Ekari ukubwa kwa mwaka huu isipungua eka kwenye 700 au 800 zilizoharibiwa na tembo. Nazungumza hivyo na uhakika kwa sababu mimi ndio mwenyekiti, kwamba hakuna eka ya mkulima inoliwa pasipo mimi kuisaini mwenyewe ikiwa kama mwenyekiti, ili aweze kwenda aweze kupata kifuta jasho.
Kwa upande wake, afisa wa wanyamapori mkuu wa mkoa wa Morogoro Joseph Chua amewatahadharisha wananchi kuchukua tahadhari licha ya kuwa askari wa wanyamapori wanakuwa kazini muda wote ili kudhibiti tembo hao.
Tuna hifadhi ya Mikumi wako hapo katikati, bado tuna TAWA. Na hivi ninavyozungumza askari hawa wote sasa hivi karibu taasisi zote wako porini.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Clo Fasili, EATV Samoja.